Stori kubwa ambayo imeendelea kuzungumzwa katika mitandao ni ishu ya mtoto wa Hamisa kutengwa na familia ya Diamond. Sasa kuna stori ambayo Mange ametuletea ni kwamba Hamisa amekubali kufanya DNA test ili kuweza kutambulika ni kweli ni mtoto wa Simba au si mtoto wa Simba. Kama ambavyo nifahamu, awali tulikuwa tumejuzwa kwamba Simba amekuwa akidai DNA kwa mara ya pili na ifanyike nje ya Tanzania, lakini Hamisa akawa anakataa kwa sababu akiona ni kama kumdhalilisha mtoto wake. Mbona watoto wengine hawajaombwa hizo DNA? Kwa nini mtoto wake tu ndo kila siku akaye anapimwa DNA? Lakini sasa hatimaye Hamisa amekubali na tena amesema kabisa ifanyike dhahiri, yani ifanyike public, kila mtu aweze kujua, yasiwe tena mambo ya kuficha. Kwa hiyo hapa baadhi ya watu wakasema itakuwa Hamisa anajiamini, ni kweli ni mtoto wa Diamond au tu Diamond ameamua kumkataa mtoto. Kwa hiyo Hamisa ameamua kabisa kukubali ifanyike. Ni story ambayo aliandika Mange kupitia Instagram page yake baada ya mambo kuwa mengi, kila mmoja kuendelea kumwandama mtoto wa Hamisa. Haiwezekani kwamba Diamond anamtenga mtoto kama kweli ni damu yake, atakuwa ni kweli amethibitisha sio damu yake. Hizo ni moja kati ya comment ambazo zilikuwa zikizungumzika sana. Kwa hiyo Mange akamtafuta Hamisa akaweza kuzungumza naye. Mange alikuja kuandika kwamba mimi ndio dada yenu wa taifa na sijawahi kuwaangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond nitahakikisha mnaujua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa nyingi, haswa baada ya ile posti nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Dai, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA anayoitaka Diamond. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie tena kupima ili Diamond ajifurahishe roho yake. Alichokijibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond kaamua tu hamtaki mtoto. Ameshakubaliana kulea mwenyewe na ameshamwachia Mwenyezi Mungu. Hamisa anasema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu, Mungu ndio atakayemlea mtoto wake, na anasema kuna sababu kubwa Mwenyezi Mungu amemuinua kimaisha. Hii ni kwa sababu aweze kumlea mwanaye. Nikamwambia Hamisa, hapana, hili jambo sasa hivi limekuwa la kitaifa. Ndio umemwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa faida ya wote wale ambao wameendelea kukutetea, hii DNA irudiwe. Hamisa alinijibu na kusema sawa, atafanya DNA nyingine nchi yeyote ile mtakayotaka nyie wananchi, ila safari hii maabara ambayo itafanya DNA hiyo iwe ni public, taifa zima liweze kujua, majibu yaachiwe hadharani. Hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na maloya, anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na akasema anafanya hivi kwa sababu ya wale wote ambao wanamheshimu, wanamsapoti, wamemtetea toka siku ya kwanza ambapo mtoto wake alitelekezwa kipindi kile Diamond hatoi matumizi mpaka sasa hivi ambapo amefika. Na akasema hafanyi sababu anataka Diamond amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano na Diamond. Hapana, kasema anarudia DNA ili kukata mzizi wa fitna. Haya sasa, upande wa pili, ongeeni na mtu wenu aseme anataka DNA nyingine ifanyike wapi, nchi gani na saa ngapi, au kama vipi, awe mkweli tu aseme kaamua hamtaki Dylan. Mbali na hiyo ya kufanyika DNA na Diamond akiwepo, mimi kama dada wa taifa nashauri kuwa Tanasha na Zari pia wana uwezo wa kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond. Kwa mfano, Naseeb Junior na Dylan wanaweza kufanyiwa DNA Kenya ikaonesha kama ni ndugu wa baba mmoja au sio, au watoto wa Zari wanaweza kufanya DNA na Dylan. Tanasha Donna, unaweza kutusaidia Watanzania kuimaliza hii issue hata kesho. Wewe na Hamisa ni marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Hicho ndicho ambacho alikiandika Mange Kimambi kwamba inabidi ikafanyike DNA na Hamisa amekubali, lakini ifanyike hadharani. Lakini pia akasema kwa nini tuhangaike na Diamond kama hatokubali? Zari pamoja na Tanasha wanaweza kulimaliza hili. Mtu kama Tanasha anaweza akachukua vinasaba vya mtoto wake, wakaenda wakapima pamoja na Dylan, ikagundulika ni watoto wa baba mmoja au sio watoto wa baba mmoja, na issue ikaisha. Hivyo hivyo kwa Zari, kama atakubali, atakuwa tayari, anaweza kuwapima watoto wake pamoja na mtoto wa Hamisa, ikagundulika ni watoto wa baba mmoja au sio watoto wa baba mmoja.
Akawa amesema hivyo. Niliona moja kati ya comment ambayo ilichekesha watu wengi. Huyu alisema kwamba DNA ya Nillan na Dylan, hapana, wamtumie tu Tom Kaka. Kwamba yani yule Nillan, kwa sababu watu pia wana doubt kwamba anaweza kaa sio mtoto wa Diamond, ndio maana akasema hapana, akatumia tu kama ni Tiffah au pamoja na Tom Kaka ndio wanaweza kusema ukweli kwamba hawa ni watoto wa baba mmoja au sio watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mange alikiandika baada ya Hamisa kukubali kwenda kufanya vipimo. Lakini mbali na hapo sasa, Zari bwana amekuja kuchafua hali ya hewa. Zari anasema kwamba yani mambo ya DNA watu wangesahau kabisa. Kupitia akaunti ya Tiffah kuna kitu ambacho kimepostiwa. Imepostiwa picha wakiwa wote wanne, Diamond, Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Akasema kwamba cycle ni ndogo sana, hawahitaji tena kuongezeka. Ndicho kitu ambacho amekiongeza. Baadhi ya watu wakaanza kumfuata kwenye comment na kuuliza kwamba huyu aliyeweza kuposti hii posti ni Tiffah au ni Zari? Lakini ukienda katika akaunti ya Tiffah, ile akaunti ya Tiffah anaiendesha ni mama yake. Kwa hiyo aliandika hapa ni Zari. Kashasahau kwamba kama Nillan naye alipitia kule kule kwamba sio mtoto wa Dai. Ila maisha haya tunasahau mapema. Mwandiko wa Zari huu umekaa kimakasiriko sana, bado hajasema na mpaka aseme. Kuna huyu mwingine alikwenda kucomment kwamba kameshaanza ubaguzi haka nako, akimaanisha kwamba Tiffah atakuwa ameanza ubaguzi. Watu wakaenda kumuelesha kwamba si Tiffah aliandika, aliyeandika ni Zari mwenyewe ndiye ameandika, kumaanisha kwamba familia ni ndogo fulani hivi, ni kama waachwe. Anarejea ile kauli ya Mama Dangote ambayo alisema kwamba ukoo umetosha, ukoo umejaa, hawahitaji kuongezeka. Kwa hiyo issue ya Mange, Hamisa pamoja na mtoto inaendelea kuwa hivyo. Hamisa amekubali na yuko tayari kwenda kupima DNA nchi yeyote, lakini majibu yatolewe hadharani. Hataki tena mambo ya kuficha ficha. Kwa hiyo kilichobakia ni Diamond na familia yake kukubali kupima hiyo DNA. Wacha tuone kitakachotokea huko mbeleni itakuwaje. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako.